Kwa kweli tuna changamoto nyingi, tuna changamoto nyingi sana katika eneo hili la ndoa na talaka, kwamba ofisi zetu zinakosa rekodi nzuri juu ya watu wanaoana na wale ambao wanatalakiana katika ofisi zetu. Kwanza, ofisi zetu za baraza, mara nyingi ndoa ambazo zinazofungwa kwetu ni chache sana, tofauti na zile ambazo zinafungwa nje, kwa maana ya kwamba misikitini kuna maimamu wanafungisha ndoa, mitaani kuna mashehe wanafungisha ndoa, na bahati mbaya sana rekodi zile wanabaki nazo wenyewe, hawazileti kwenye ofisi zao za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na bahati mbaya pia hata baadhi ya mashehe au maimamu wanaozesha tu kiholela, kwa maana ya kwamba hawana kumbukumbu kwamba waliyemuozesha ni nani mwaka jana, waliyemuozesha juzi ni nani. Wengi wanaozesha yalla, wamemaliza, watu wanaenda kuishi. Hatuna taratibu za kuhifadhi rekodi hata kutoka kule chini. Kwa hata ofisi zetu za kata, ofisi zetu za wilaya mpaka mkoani, na nikisema hivyo maana yake mpaka taifa pia watakosa rekodi hiyo. Kama chini hakuna hizo kumbukumbu, hakuna rekodi nzuri, ni lazima hata juu watakosa hizo rekodi. Kwa hiyo ndoa tunazofungisha ndani ya ofisi zetu za BAKWATA ni chache sana. Hata talaka zinazovunjwa ndani ya baraza ni chache sana, tofauti na zile ambazo watu wanavunja huko nje au watu wanaachana huko nje. Sasa pia tuna changamoto nyingine kubwa ya hata hizo talaka zenyewe kutotambulika. Yaani talaka ambazo watu wanaachana leo kwa mujibu wa sheria tulizonazo za nchi, kwamba mahakama ndiyo ambayo inathibitisha talaka ya hakika. Kwa maana hizi tunaachana achana hapa ni mambo watu tunayafanya, lakini serikali kwa mujibu wa sheria zilizopo hawatambui hizo talaka. Kwa mujibu wa ile talaka lazima ikathibitishwe mahakamani. Yaani mahakama ndio inathibitisha hiyo talaka. Hili ni jambo baya sana ambalo linaathiri sana mwenendo wa sheria za Kiislamu nchini. Kwamba Waislamu hata zile talaka zao. Iko kesi moja ya mwenzetu mmoja ambaye alioa mwanamke ambaye aliachika na akazaa naye watoto kadhaa, lakini baada ya muda yule bwana akaja kudai mkewe na alikwenda mahakamani, alishindwa, akahukumiwa eti ameoa mke wa mtu ambaye alimwacha, alimuoa mkewe Kiislamu na akamwacha Kiislamu, kaolewa na mtu mwingine. Baadaye anakuja anadai kwamba kaoa mke wangu na akampeleka mahakamani. Kwa mujibu wa sheria za nchi akashindwa yule aliyeoa, alilipa faini. Na ndio maana sasa Waislamu tunataka mahakama ya kadhi. Leo tumeanzisha hizi mahakama za kadhi, lakini tumesigana na serikali kwenye maeneo matatu. Bahati nzuri mimi nilikuwa kwenye ile tume ya mufti ya watu 25. Alafu baadaye katika ile tume ya watu 25 kukawa na tume ya watu wengine 6 ambayo ilikuwa inaongea na tume ya serikali. Kwa maana viongozi wa dini ya Kiislamu tulikuwa 6 na viongozi wa serikali, ofisi ya waziri mkuu walikuwa 6. Tulisigana katika mambo matatu ambayo mpaka leo serikali na Waislamu hatujapatana. Kwanza, leo mfano tumeanzisha mahakama ya kadhi, lakini mahakama hii haina meno. Mahakama ya kadhi haina meno. Na mtu katika shauri, hata kusema labda mtu akachukuliwa kwa nguvu mahala, kwa ujumla wake haina meno hata kidogo. Tulikuwa tunaiomba serikali kwamba tuwe na mahakama yenye meno, hilo mpaka leo tumelikosa. Lakini eneo la pili ilikuwa ni choice, kwamba Muislamu asiwe na choice madamu yeye ni Muislamu, akishaukubali Uislamu hawezi tena akienda kwenye mahakama za kisekula. Tukaiomba serikali, tukavutana katika eneo hilo. Serikali inasema hapana, hawa ni raia wetu, lazima wawe na choice. Mtu akitaka kuja kwenu aje, akitaka kuja kwetu aje. Serikali haikukubali. Na lingine, uendeshaji. Haya ni mambo matatu ambayo ninayakumbuka nikiwa mjumbe wa kamati ile ya watu 6 ambao tulikuwa tunaongea na serikali.
Uendeshaji kwa maana ipi, Sheikh?
Uendeshaji kwa maana ya kuiendesha hii mahakama, kwamba kwa sababu Mahakama hii ya kadhi ambayo makadhi wetu wanahukumu, bila shaka wanahukumu raia wa Tanzania kwa namna moja au nyingine. Ni mahakama ambayo inasaidia kusaidia mahakama zetu nyingine za kawaida kuhukumu wa Tanzania. Kwa hiyo hata ule mzigo wa mahakama utakuwa umepungua, kwamba kesi za talaka, mirathi, wakfu na kadhalika na kadhalika zinazohusiana na Waislamu, kesi hizi hazitapelekwa tena, zitabaki kwenye mahakama za kadhi. Kwa hiyo mahakama nyingine zitakuwa zimepata nafuu kubwa, zitakuwa zimepata nafuu kubwa kwamba sasa talaka nendeni kule, sijui wakfu na kadhalika nendeni kule, mambo ya mirathi na kadhalika.